Tunakumbuka kila Jumatatu tunakuwa na Dr. Mossi ndani ya studio kwa ajili ya kutupa elimu mbalimbali. Tulianza naye tukajua mifupa inafanywaje mpaka mfupa umevunjika mpaka unaungika kwa njia zile za tiba asili. Akatupa elimu hiyo. Lakini jeraha la moto, tukaungua mpaka jeraha linatibiwa linapona bila kuwa na mambo mengi, anatibu. Lakini mtu ana pressure, matatizo ya moyo, matatizo mbalimbali, tumeona Dr. Mossi anatibu na amekuwa akitueleza kila Jumatatu, yeye ndio siku yake huwa anakuwepo hapa ndani.
Kwani.
Yes, tunazungumzia swala zima la uzazi na yale mambo ya kimila kama ambavyo umenijuza. Sasa nikukaribishe tu moja kwa moja tunaposema masuala ya kimila kwanza tunakuwa tunazungumzia nini?
Ndio.
Kuna watu ambao ukisema mila mtu moja kwa moja anapelekea kwenye ukeketaji, kwenye sijui kufanyiwa nini, matukio yale ya kimila, labda unyago, zile ngoma za nini. Sasa tunaposema masuala ya kimila kwako wewe tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Karibu.
Mimi Dr. Mossi naweza nikasema kwamba ninapozungumza swala la kimila inamaanisha ni watu tamaduni za nyumbani kwao. Tumeona mambo mengi sana, kina maana tunajua katika maisha yetu kila mmoja ana imani yake. Katika imani hizi hata kama unasali vipi, lakini kumbuka ili uwe na maisha mazuri ama ili ufike nafasi moja kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, lazima uhakikishe uwe na hali fulani za kwenu ambazo ni hali za kimila ama wazee wa nyumbani kwenu wamekuruhusu. Maana tunaona watu leo hii wanahangaika, wengine wanapata ajali kubwa kubwa, wengine wana vipato vyao vinashindwa kwenda mbele, wengine leo hii unashangaa mtu kafukuzwa kazi au mtu anakuwa kuchukiwa ovyo. Lakini ukiangalia chimbuko kubwa kabisa unakuta mambo ni ya kimila, ndio vitu ambavyo vinakuwa vinamsumbua sana na anashindwa kustiri uchumi wake ama kipato chake ama kitu ambacho katika maisha yake anashindwa kwenda sawa sawa, na wengine wanapelekea mpaka wanakuwa wanapata ndoto za ajabu hivyo mambo kama hayo. Kwa hiyo anakuwa anasumbua sana wanadamu. Sasa ndo kitu ambacho leo nimeona nikizungumzie sana, kwa sababu unakuta kimfano kama hizi hali, wengine haya mambo yanapelekea mpaka unakuta ni kama mambo ya uzazi ambayo niweza kusema uzazi, unakuta mtu anajifunga, na hii iko sehemu zote, sio kwa jinsia moja tu, labda ni jinsia ya kike. Yeah.
Sawa. Sasa twende tukaangalie tu moja kwa moja sasa kwenye swala la uzazi ambalo unahusisha na maswala ya kimila. Hii inaweza ikahusika vipi? Kwamba kuna mtu labda hajapata mtoto tangu amezaliwa, ama anatamani hajawahi kushika hata mimba, hata ile kuharibu mimba hajawahi.
Ndio.
Tunalihusishaje na maswala ya kimila?
Hili swala linakuwa ni kwamba leo hii unaweza ukakuta mtu mwingine anakuwa anapata ujauzito, lakini katika kupata ujauzito anajifungua vizuri, lakini baadaye inafikia muda mtoto wake anaweza akapoteza maisha, au anapopata ujauzito muda mwingine ujauzito unaharibika, aidha mwingine hajapata kabisa. Lakini katika matibabu yetu jinsi tunavyokuwa tunaendesha, wakati mwingine kama juzi kati hapa nimepokea simu moja na message juu zikiwa nasema, "Dokta, mimi nahitaji nizae watoto mapacha kwa sababu niliongelea masuala sana uzazi, na ndio maana mada hii nimekuja tena kuirudia kwa awamu nyingine." Inamaanisha kwamba unapohitaji labda kupata watoto mapacha, haya tunafuata ni mambo ya kimila nyumbani kwenu, huenda chimbuko lenu kipindi cha nyuma waliwahi kuwepo mapacha. Kwa hiyo vitu kama hivi tunavyoenda kuzungumza inamaanisha kwamba dawa hizi zipo, tunawapa watu dawa wanapata mapacha, tunawapa watu dawa wanafunguka, tunawapa watu dawa. Maana mila za nyumbani kwenu pia zinakusababishia hali kama hizo ambazo naweza nikasema ni mikosi ama nyota zako zinakuwa zinafifia. Kwa hiyo sasa unakuta watu wengine hawajui, wanaweza kuambiwa kwamba ukivaa labda pete fulani ama kitu hiki kinaweza kukusababishia labda nyota yako kwa sasa unaweza ukapata mafanikio, lakini haya mafanikio yanakuwa ni muda mfupi sana. Umeona? Na haya mafanikio pia ukienda kuangalia katika hali hizi za mambo ya nyota pia, yani wazee, huwezi ukapata uongozi sehemu yoyote ile bila mila za kwenu au wazee wa kwenu kukukubali ama kukuruhusu. Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la kuvaa pete. Labda unaambiwa vaa pete si nyekundu yenye kitu chekundu, unavaa pete si yenye kitu cha blue, cheusi, si cha kijani. Hivi huwa vinahusiana nini? Inawezekana kweli pete ikamsaidia mtu katika haya masuala ya kimila?
Haya mambo pia huwa watu kwa imani zao. Unajua hapa duniani bwana, kila mmoja huwa na imani yake. Lakini ninachoweza kusema mi ni kwamba tunaangalia chimbuko, tunaangalia hata katika nyakati za nyuma, ili falme fulani, ina maana ili upate uongozi fulani inamaanisha mpaka wazee wakukubali na wakuhakiki vizuri. Yeah, nadhani sijui unanielewa vizuri hapo au yeah.
Nakuelewa vizuri. Masuala ya nyumbani yakae vizuri. Sawa. Dr. Mossi, kwenye mambo ya uzazi. Uzazi tukihusisha na masuala ya mila, Hivi kuna kuwaga na tatizo gani pale kwamba mtu hawezi kubeba ujauzito, labda sijui mpaka babu yake sijui afanyaje, mpaka aende kwao sijui akafanya vitu gani, ili huwa linakuwa vipi?
Hili swala huwa linakuwepo na watu ni wachache sana ambao wanaweza wakalibaini au wengine wanaweza wakalibaini, lakini kulingana na misingi fulani labda ya imani walizoziwekea wanakuwa wanalipuuzia, na wakati baadaye inakuja inawaletea madhara makubwa.
Okay.
Hili swala iko hivi, kuna watu wanakuwa wanalishishwa majina. Katika kulishishwa majina, huenda sasa wewe uliopewa hilo jina kuna vitu labda ulivikosea, aidha unakuta kuna vitu ambavyo mwenye lile jina sasa alikuwa anataka, labda alikuwa na mamlaka makubwa sana, lakini kulingana na hali hizo mnafikia wakati mnambadilishia mamlaka yake. Sasa mnapombadilishia yale mamlaka inamaanisha kwamba tayari pale sasa mnakuwa mmechanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta pale muda mwingine mtu anaweza akafikia wakati uzazi ukamgomea kama ni jinsia ya kike, pia hata kama ni jinsia ya kiume inafikia wakati anakuwa anapata hata matatizo ya ndani ndani ya ndoa. Unaweza ukashangaa leo ameoa, mara baada ya muda fulani tena kaachana na mke, mambo kama hayo yanakuwa haeleweki. Wakati mwingine ndio hivyo anashindwa kujimudu vizuri, mambo kama hayo pia. Yeah.
Kumekuwa na kitu kimoja ambacho pia mimi huwa kinanitatiza sana Dr.
Ndio.
Mossi, pengine kwenye masuala ya uzazi haya. Wanasema kwamba mtoto pengine anapopewa jina. Mimi nimewahi kuona kuna mtoto mmoja, dada mmoja alijifungua, mtoto yule alilia sana tangu siku anazaliwa.
Sawa.
Yaani mtoto alilia karibu mwezi mzima. Halali, mtoto hanyonyi, mtoto ni kulia, ni kulia, ni kulia. Watu wakawa wanasema kwamba inawezekana anataka si watu wa baba, upande wa baba yake, anataka si jina upande wa babu au babuni.
Anataka jina la upande wa baba au babuni huko.
Yaani kuna vitu vingi vilizungumzwa. Hii pia ikoje, science yake imekaje hii?
Hii tunapozungumza upande wa majina ndo vitu kama hivyo naweza nikavisema. Kwa sababu naweza nikasema kipindi fulani cha nyuma kidogo kuna mtoto alikuwa akisumbuka sana. Sasa hivi nadhani kijana mkubwa, maana ni miaka kidogo imepita. Huyu alikuwa anasumbuliwa na mambo ya kuishiwa damu. Ila lakini wakimpeleka hospitali baada ya miezi miwili, mwezi mmoja anaongezewa sana damu. Alikuwa ni mtu wa Sengerema hapo. Kwa hiyo walifikia wakati wakamleta kwangu. Baada ya kumleta kwangu yule kijana nimekaa naye ndani ya miezi miwili, nikawa namtibu. Ina maana hata masomo yake kipindi hicho alikuwa asomi vizuri kwa sababu hali yake kwanza mwili ulikuwa umedhoofika. Lakini nilipomfikishiwa yule mtoto na baada ya kumuona nikaongea na wazazi wake vizuri, tukafikia kiwango cha gharama, nikamwambia basi itabidi mniachie huyu kijana ili niweze kukaa naye. Kweli nikakaa naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ukaisha. Baada ya mwezi wa pili kuisha, ikabidi mimi nimpeleke yule kijana. Baada ya kumpeleka kijana akawa ni mzima mpaka leo unavyozungumza. Japo ni muda kidogo umepita, ila ni watu wa Sengerema na hata mahusiano yao tunaweza kupata vizuri. Mpaka sasa hivi yule kijana ni mzima na hana tatizo lolote. Lakini kitu ambacho nasema, hata kama wazazi wake sasa hivi wananisikiliza au jamii ile, yule kijana alikuwa kitu amani. Lakini katika mambo ya kimila haya niliongea na baba yake na baadaye nikamwambia huyu kijana anatakiwa aitwe jina ambalo ni la babu yako na baba yako, ambapo ndio baada ya kwenda kuuliza kwao akaambiwa alikuwa anaitwa fulani. Kweli mimi nikamwagiza yule kijana na babake sasa na ule Amani. Baada ya kuja ndo akapewa, nikamwambia alikuwa anaitwa Ndambile. Na yule kijana kweli mpaka sasa hivi mimi nikifika hata tukionana naye namuita Ndambile. Kwa hiyo ni mzima na tatizo lake Ndambile liliishia vile.
Ndambile maana yake nini?
Ndambile kwa kweli sijui, ila nadhani kwa watu Wasukuma kule watakuwa wanaelewa.
Wao wenyewe. Okay.
Watakuwa wanaelewa maana yake.
Sengo maana yake nini? Tusaidie. Ndambile. Wakuchonga wewe, msukuma wa mchongo na mashaka na uraia wako. Sawa, Dr. Mossi, sasa
Ndio.
nadhani ni vema tukapata kusikia tiba hasa ambazo mnakuwa unazitoa kuhusiana na swala zima hili la mambo ya uzazi, lakini kwenye masuala pia haya ya mila. Tiba hasa, yani mimi napokuja kwako na shida za uzazi, lakini napokuja kwako na matatizo haya ya kimila, ni vipi ambavyo unaweza ukamsaidia huyo mtu?
Ndio. Mtu anakuja na kwa swala kwanza la kimila, ina lazima aje na hali, kwa maana kuna wengine kwa bahati, maana tunaweza tukasema sisi tunawapenda zaidi, tunawapenda sana, ila Mungu anawapenda zaidi. Unakuta mwingine tayari wazazi wake walipoteza maisha akiwa bado ni mdogo, hajui jambo lolote. Kwa hiyo kuna afu mtu anakuwa tayari anaharibikiwa katika maisha yake kwa sababu ya kutokujua. Kuna mwingine leo hii hata akiolewa miezi mitatu, miaka mitatu inakuwa ni mingi, uchumba unavunjika au ndoa inavunjika. Unakuta leo mtu ameishia labda kuzalia nyumbani ndani zaidi ya watoto watatu. Mwingine ndio hivyo, Kuna mwingine yani hapati hata bahati ya kuolewa kabisa. Sasa kuna namna moja ama nyingine, mwingine anasema mimi na mikosi, lakini unakuta si mikosi ila ni mila za nyumbani kwao.
Ndizo zilizomfunga. Umeona? Lakini leo mtu anaenda sawa, ataenda katika mambo ya kusali na nini na mambo kama hayo, na kulingana na mujibu wa imani ile, nafikia wakati kama wazee hawajakuruhusu uwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote. Kwa hiyo tukienda katika hali za uzazi pia, ambacho mimi naweza nikasema mimi huwa kuna dawa nawapa. Yaani wewe hata kama uzazi wako umejifunga namna gani, ukifika kwa Dr. Mossi hapa kuna dawa ambayo anakupa, na dawa ile unapokuwa unaitumia ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, basi utajiona hata hali ya kichefuchefu unaipata na mambo yanakuwa vizuri.
Upendi tena samaki, unaanza kutumia maembe, vitu vigwadu vigwadu.
Yeah, mambo kama hayo.
Kama kawaida. Sawa bwana. Dr. Mossi tuko naye ndani ya Sega la Leo kama ambavyo umemsikia, na kiukweli ni daktari kijana. Unajua tunasema hivi, zamani tulikuwa tukiona madaktari hawa wa tiba asili wengi wanakuwa wazee. Lakini sasa hivi bwana mambo yamebadilika. Sasa hivi tunasema sayansi na teknolojia vimeshika hatamu. Dr. Mossi kijana, daktari kijana kabisa, bado akili yake inafanya kazi, bado damu inachemka, ana uwezo wa kukutibu, ana uwezo wa kukufanya wewe ukapata watoto, tena unaweza ukapata mpaka mapacha, sio tu mtoto mmoja.
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi, iko wazi.
Mapacha inakuwaje?
Hii mapacha sasa ndo nawaambia kuna ile dawa ambayo nilisema kwamba siku ile na watu ambao wananitafuta zaidi mpaka kwenye message, "Dokta, mimi naweza nahitaji watoto mapacha na nini, dawa ipo?"
Tukumbushe.
Na nataka niwathibitishie leo na walimwengu ama Watanzania kwa ujumla kwamba kwa Dr. Mossi dawa ya mapacha ipo, na niwaambia kabisa hii dawa inaitwa tonge tatu mapacha wawili.
Hapo sasa ndio utakapo tonge tatu, tonge tatu, mapacha wawili.
Mapacha wawili. Mapacha wawili.
Sasa utajua kwamba tonge zinakuwaje tatu alafu ukapata mapacha wawili. Na mimi hili nalithibitisha kwa sababu Dr. Mossi yeye mwenyewe ana watoto mapacha. Yuko nao jamani, tukumbushe majina yao.
Vizuri kabisa. Ni Rukaya na Sumaya.
Rukaya na Sumaya.
Yeah.
Umeona jamani?
Kulwa ndo anaitwa Rukaya, alafu Sumaya ndo Doi.
Doto. Doto.
Yeah.
Umeona? Sasa dawa ya kupata watoto mapacha inapatikana jamani kwa Daktari Mossi. Hebu nenda leo hii wewe mwenye changamoto ya uzazi ukapate dawa hii na uweze kupata watoto mapacha. Kuna mtu Dr. Mossi tunavyoongea sasa hivi ana miaka 45 hajapata mtoto.
Hayo mambo yapo.
Anawaza nikipata mtoto mmoja nitamleaje? Pale upati mmoja, unapata mapacha ambao yani wewe ukitaka kuzaa mara mbili una watoto wanne. Nzao mbili, watoto wanne kwa Daktari Mossi.
Na mimi wasisahau niliwaambia kabisa mapacha wana riziki kubwa.
Umeona
Ya, mapacha wana riziki kubwa kwa sababu tukienda, ndio maana nimesema leo nazungumzia sana swala la kimila, ya ina maana watu wafanikiwe.
Uzazi.
Tukiangalia kuna vijana wetu leo wamesoma, lakini wamesoma hawana kazi. Wanategemea labda waajiriwe na serikali. Lakini mimi napenda sana kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mambo mengi tunayoona wanafanya, lakini ili ufanikiwe katika maisha sio kwamba lazima kila mmoja atakuwa serikalini. Kuna fursa nyingi sana za kufanya. Tunaona vijana, lakini kuna kijana kama una akili yako timamu, huwezi ukatoka ukaenda kukaa kwenye magenge, mfano hususan kwenye vijiwe vya kahawa. Unakaa pale hata ile shilingi 500 kwenda kuchangia kasemu kachupa ndogo ya kahawa hauna, alafu unalalamikia serikali. Hivi vitu vinakuwa vina maana. Hebu jifuatilie kwanza wewe katika chimbuko la kwenu.
Tuipunguzie mzigo.
Kwa nini mimi nimesoma sipati ajira? Kwa nini mimi leo ninapojitahidi kufanya biashara zangu mambo yangu yanashindwa kufanikiwa? Hivyo unapokuja kwa Dr. Mossi, basi kama una mikosi, kama una mambo ya ajabu yote ambayo yanaweza kukusumbua. Kuna wengine wanapata ndoto ambazo ndoto zinakuwa za ajabu, wanaota mandoto wanafukuzwa, wanaota mandoto wanapa pressure, kuna mandoto mengine yanakuwa haeleweki, lakini ukifika kwa Dr. Mossi hapa kila kitu kinaisha.
Okay, sawa.
Yeah.
Wakati huyu anasema jamani, Dr. Mossi unaongea ukweli kabisa, hayo mambo yapo. Anasema hata mimi niliambiwa na wazazi wangu kwamba niitwe jina kutoka siku nazaliwa pale. Anasema alikuwa analia sana. Yani aliambiwa na wazazi wake kwamba ulivyozaliwa ulikuwa unalia sana.
Hiyo ni
Kwa hiyo ilikuwa shida ilikuwa ni jina. Anasema alivyoitwa tu jina, ilikuwa ni jina la mama yake na bibi. Tatizo likawa
Watambue hata Dr. Mossi hapa alikuwa ni mtu wa kusali sana, na mimi nilikataa kufanya hizi shughuli za tiba kwa sababu nilisema siwezi kumtumikia shetani, lakini nilichokuja kukiona ni nusu kupoteza maisha mimi.
ndio.
Kwa hiyo mpaka leo hii ukiniona Dr. Mossi natibu, sio kwamba ni vitu ambavyo nimejifunza. Ina maana mimi nafanya vitu ambavyo ni asili chimbuko nyumbani, mpaka wazee wenyewe kuamua kuniruhusu. Kwa hiyo ukiona mpaka leo hii napasua kwenda sehemu vipi, nazunguka mpaka nchi tofauti tofauti, basi ujue kuna kazi kubwa sana naifanya. Leo hii watu wanapanda ndege wanamfuata Dr. Mossi hapo kwa matatizo mbalimbali. Unadhani vitu vya mchezo?
Ndio. Sawa. Huyu aliyesema kwamba aliitwa jina la bibi yake mama, anasema yani hakuwa anajua sasa huyo bibi alikuwa na tabia gani. Kwa hiyo huwa inamuuma sana na bibi amefariki.
Anaumia sana na kitu hicho Dr. Mossi.
Kuna ndoto ndoto za ajabu anazipata au ana shida ipi?
Ehe, swali umeulizwa, msikilizaji wetu tuambie ili Dr.
Inatakiwa nifafanulie.
Mossi aweze kukusaidia. Lakini wewe anasema mimi nahitaji jamani hiyo dawa ya mapacha, tena wawe wa kike wote.
Kama Dr. Mossi hapa alivyo nao. Karibu sana ofisini, karibu sana.
Anasema maanake yeye ana watoto wa kiume tu, mama wawili wa Igoma.
Haya, hamna shida, haina shida, karibu sana mawili.
Hatari sana bwana Dr. Mossi, watu wanahitaji sana huduma yako.
Huduma ipo.
Yes, watukumbushe tu wapi wanaweza kukupata sasa pale tu wanapohitaji huduma yako moja kwa moja.
Dr. Mossi mimi napatikana Butimba, karibu na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, hapa hapa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano yangu ya simu unanipata kwa 0764 21 97 47.
0764 21 97 47.
Hii pia unaweza ukanipata kwa njia ya WhatsApp kwa watu ambao wamepata ajali. Kumbukeni Dr. Mossi ni dokta bingwa wa tiba asili, anaunga mifupa, anakutibu majeraha ya moto kama umeungua. Yeah.
Hakika. Sawa, na sisi tunakwambia daktari ni mmoja tu jamani, usihangaike kwenda huku kwenda huku, mwisho kwenda kubeba ya kubeba yasiyobebeka. Hebu nenda kwa Dr. Mossi. Daktari ni mmoja tu wa tiba za asili. Dr. Mossi anapatikana Butimba, tena karibu kabisa, panafikika vizuri kwa urahisi. Ametutajia namba yake ya simu. Nenda kapate tiba ya uzazi, kapate tiba ya magonjwa ya moyo, kapate tiba ya mifupa. Kama una mgonjwa umepata ajali, haijalishi sijui mfupa umevunjika, umesagika, Dr. Mossi ataurejesha mfupa wako vizuri bila kupindapinda na kwa kutumia dawa za asili. Lakini zaidi ya hayo, masuala ya kimila kama ambavyo tumesikia, mtoto amezaliwa analia sana, mtoto sijui anataka jina, sijui umeambiwa uvae pete za rangi gani, Dr. Mossi yupo kwa ajili yako kurekebisha haya yote. Na mimi nirudie kukuambia daktari wa tiba asili ni mmoja tu, Dr. Mossi ambaye yuko jijini Mwanza maeneo ya Butimba. Hebu nenda pale alafu utanipigia simu. Najua tutapata majibu hapa hapa ndani ya Sega la leo, kwa sababu sisi Sega siku zote huwa hatubahatishi. Tunapokuletea mtu hapa tuna uhakika na anachokifanya.
Mifano ipo, si unaona tunafanya mambo yetu yanaenda vizuri. Na ndio maana mimi natibu kwa mifano.
Umeona?
Hata watu wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii wanaona kabisa kazi ninazozifanya pale.
Yes, na kule kwenye mitandao ya kijamii pia ukienda utaona hata hivi vipindi vyetu vya Sega vinarushwa kule.
Yeah.
Tunajiamini, ndio maana tunaviweka kule, watu wanaendelea kupata elimu. Nikushukuru sana Dr. Mossi kwa ujio wako leo na nikutakia Idi njema.
Asante sana. Kazi njema.
Msalimie sana Haji Mpesa.
Asante sana, zimefika.